You already know, mambo vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV, mimi naitwa Liz CK, hii hapa ni Entertainment Info na nimekuletea habari kutokea huko nchini Marekani inayomhusu rapa wa kike Young M.A ambaye ukimwangalia vibaya unaweza ukasema ni mwanaume, lakini guess what, huyu ni mwanamke by the way, na ni hitmaker pia wa nyimbo ambayo inaitwa Woo. Nadhani watu wengi watakuwa wanaifahamu hiyo nyimbo, ilimtambulisha vizuri sana kwenye game ya hip hop pale nchini Marekani na watu wengi wameweza kumfahamu kupitia hiyo nyimbo. Sasa rapa Young M.A aliweza kukutwa na kitu ambacho watu wengi wanasema kwamba kimemuathiri kiafya yake, japokuwa hawajaweka wazi ni kitu gani, lakini ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakionekana kwenye maeneo tofauti tofauti, na baadhi ya paparazzi wamekuwa wakimchukua video na kumuonyesha kwamba Young M.A ni kama afya yake haiko vizuri, kwa sababu hata nywele zimekaa lafu, lakini pia ukiangalia sura yake ni kama vile imeanza kufifia na macho pia yameanza kuwa ya njano. Kwa hiyo kuna kitu kinamzunguka hapa Young M.A ambacho kinamfanya abadilike mwili wake. Sasa watu wengi wanadai kwamba labda atakuwa ni kuna rumors zilitokea kwamba Young M.A atakuwa ni mjamzito, na ukifikiria pia Young M.A ni mtu ambaye alikuwa anahusishwa na kuwa ni mtu ambaye yuko kwenye mapenzi ya jinsia moja, yani ana date na mwanamke mwenzie, yeye ana play part kama ni mwanaume, umeona. Sasa watu wengi wanasema kwamba Young M.A alionekana akiwa mjamzito kipindi fulani, tetesi zilitokea huko, lakini sasa hivi anaonekana hana ujauzito na hali yake imebadilika. Sasa watu wanasema labda ujauzito ameutoa na mabadiliko yamekuwa ni mengine mabaya sana. Kwa hiyo hizi ni video ambazo nakuachia hapo uangalie Young M.A alivyokuwepo mwanzoni na picha unavyoziona hapa, alikuwa ni dada fulani hivi ambaye ni gangster, alafu alikuwa pia ameshiba na muonekano mzuri, lakini baada ya video hizi kusambaa Young M.A anaonekana kama vile amechoka sana, yani ni kama kuna kitu ambacho kinaendelea kwenye maisha yake. Lakini watu wengi wamekuwa wakiongea naye kupitia Twitter, wamekuwa wakimtagi sana kwamba Young M.A kitu gani kinakuzingua, tuambie, weka wazi. Lakini pia siku ya jana Young M.A kupitia Instagram yake aliweza kudondosha maelezo kupitia kwenye Insta story ambayo yameeleza vitu vingi sana na kudai kwamba yeye anapitia changamoto na anaendelea na matibabu. Kwa hiyo hizo changamoto ambazo anapitia yeye hajaziweka wazi, lakini amesema kwamba watu wamuombee, lakini pia yeye anaomba atarudi kwenye muziki wake, watu wasiendelee kukata tamaa kumsubiri, na anaamini kwenye Mungu. Kwa hiyo vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi vipo kwenye uangalizi mzuri wa hospitality, wanasema uchunguzi zaidi wa kidaktari na anapata matibabu. Kwa hiyo afya yake haiko sawa, amethibitisha hilo yeye mwenyewe kwa kuandika caption ndefu sana ambayo nadhani unaiona kwenye screen yako hapo. Lakini makubwa ni kwamba hizi ni video ambazo zina trend zinazomuonyesha rapper Young M.A akiwa saluni, ameamua kwenda kukata ama kupunguza baadhi ya nywele, lakini pia alionekana akiwa kwenye supermarket na moja kati ya mafans waliweza kumrekodi na kusema kwamba hivi huyu kweli ni Young M.A, em niambieni au mnamfananisha, kwa sababu kila kitu kinafanana na Young M.A. Na baadaye uthibitisho ukatoka kwamba huyo ni Young M.A, lakini afya yake haiko vizuri sasa hivi na amekuwa kwenye maficho, amekuwa akijificha sana kwenye mitandao, lakini kama unavyofahamu dunia ni ndogo sana, lazima uende sehemu tofauti tofauti na utaonekana tu. Kwa hiyo hizi ni video ambazo zinamuonyesha Young M.A akiwa kwenye hayo mazingira, na yeye uzuri amethibitisha kupitia Instagram na kusema kwamba anaumwa na yupo kwenye uangalizi wa kidaktari zaidi. So tukae humo, tuishi humo wanangu. Mimi ni Lee CK na nakuonya pia, kama wewe ni mtu wa kujichunguza chunguza kiafya, kujitengua tengua, basi inabidi utulie. Kama ni mjamzito tulia, mtoto anakuja ni baraka. Kwa hiyo usihangaike kutoa toa. Kama kweli hii inahusiana na Young M.A kutoa ujauzito wake, basi itakuwa imemuaffect kinoma noma. Mimi naitwa Lee CK, hapa ni Bongo Plus TV. Thank you for your time. Thank you for watching. Peace.
So look, I found Young M.A in the grocery store. Watch. Y'all tell me if this is Young M.A or not. Do you want the orange soda or do you want...
Real life transformation.
I was
Ooh, let's get it.
I survived and made it out. I don't wanna go back. So if you really need the streets, my nigga, then you should know that. I ain't forgetting where I come from, but I'm alert that it's.